Akizungumza na waandishi wa habari, wakili wa Jumuiya ya Maimamu Zanzibar Rukaiya Kasim Mgeni amesema Jaji Abdul Hakim amepanga kesi hiyo Februari 17 kwa ajili ya kutolewa hukumu dhidi ya pingamizi zilizowasilishwa na mwanasheria kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali.
Kuja kwa sababu ya kesi ya Jumaza ambayo ni Jumuiya ya Maimamu Zanzibar pamoja na dhidi ya bodi ya vileo pamoja na wanasheria wakuu wa serikali. Kesi yetu leo haijasomwa hukumu kwa sababu mheshimiwa bado yupo likizo, na kwenye likizo yake haiwezekani akatishwe likizo kwa vile ni suala la kikazi zaidi. Kwa hiyo kwa vile yupo likizo, ni imehairishwa kesi yetu mpaka tarehe 17 mwezi wa pili ndio itakapokuja kusomwa tena hukumu yetu. Kwa hiyo tunaomba tuwe na subra na tustahimili mpaka tarehe hiyo itakapofika, tuone mheshimiwa atatoa maamuzi gani na atatutetea vipi sisi kama jumuiya ya Maimamu Zanzibar.
Katika kesi ya msingi, Jumuiya ya Maimamu Zanzibar inadai bodi ya vileo Zanzibar imetoa vibali kwa kampuni za uingizaji wa pombe zaidi ya 9 ambapo ni kinyume na sheria za nchi. Pascal Godfrey, ZCTV, habari.